والمرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu wapendwa Waislamu, tuko ndani ya siku ya pili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhia sisi funga kama namna alivyowafaradhia waliopita kabla yetu. Hii ni kuonesha ya kwamba masala ya kufunga hayakuanza kwetu sisi ummatu Muhammad, bali ukizisoma hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam alisema ya kwamba khairu siyami siyamu Daud, bora zaidi ya funga ni funga ya nabii wa Mola Daud. Kana yasumu yauman wa yuftiru yauma, alikuwa akifunga siku na akiata siku, kuonesha kwamba hadithi zatuashiria ya kuwa tangu zama za Nabiullahi Daud funga ilikuwepo. Bali ukizisoma pia tarikhi zatuambia ya kwamba Nabii Musa alayhi salam alifunga, Nabiullahi Isa pia naye alifunga, na wengi katika manabii wa Mola Subhanahu wa Ta'ala walikuwa na ibada ya kufunga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kutufaradhia sisi saumu akatwambia kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, imefaradhiwa kwenu nyinyi funga kama namna ilivyofaradhiwa kwa waliokuwa kabla yenu. Lengo nini? La'allakum tattaqun, ili mupate kuwa wacha Mungu. Manake kwa kufunga mtu atakuwa mcha Mungu. Funga ya kikweli kweli ile aliyoisema Mtume alayhi salatu wassalam ya kwamba man sama ramadhana imanan wahtisaban, ukafunga mwezi wa Ramadhani, ukafunga saumu yako kwa iman, kuamini ya kwamba hii ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha wahtisaban, ukatarajia kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kwa funga yako. Funga kama hiyo, funga ambayo kwamba ndani haina matusi, haina kutukanana, haina kusema neno yasiyofaa, saumu ambayo kwamba ni mzuri, ukajihifadhi viungo vyako vyote na mambo ya haramu katika siku ya kufunga kwako. Saumu kama hiyo Ndiyo ambao kwamba itakufikisha wewe uwe mcha Mungu. Ndiyo pale alipozungumza Mtume alayhi salatu wassalam na vijana akawaambia ya kwamba ya ma'shara shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, enyi vijana awezaye kuoa aoe. Kisha akasema waman lam yastati', na asiyeweza kuoa hana uwezo, fa alayhi bisawmi, na ajilazimishe na kufunga, fa innahu lahu wija, hiyo funga kwake itakuwa ni kinga, manake itamkinga kile ambacho kwamba labda angekipata ndani ya ndoa, kwa kuwa hawezi ndoa, basi afunge ili nafsi yake isimpelekee kwenye kufanya ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amemharamishia katika maisha yake ya kutokuwa na ndoa. Ndugu Waislamu, mwezi kama hunu ni mwezi wa kuenda siku 29 au siku 30. Qur'ani ikasema ya kwamba ni ayaman ma'dudat, ni siku za kuhesabika, siku chache sana. Mwezi ambao kuanza jana ghafla leo twajiona tuko siku ya pili, na baada ya muda utaona bado siku mbili Ramadhani iishe. Siku chache sana. Lakini ndugu zangu, siku chache hizi zina ubora ambao kwamba hakuna miezi mengine yenye ubora kama namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoziboresha hizi siku za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni siku tukufu sana, chache sana, lakini zina mengi mazuri ambayo kwamba mwanadamu afaa kuyaendea mbio na kuyapata katika mwezi kama hunu. Aliposema Mtume, raghima anfu rajulin, ameangamia na amepata hasara mja ambaye kwamba dakhala alayhi ramadhanu wa lam yughfar lahu, ameingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani lakini hakusamehewa. Mtu huyu amepata hasara, ameangamia, kwa sababu ni siku ambazo kwamba ule msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala uko mwingi zaidi kuliko miezi mingine. Nafasi ya mtu kupata rahma zake Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa zaidi kuliko miezi mingine. Kwa hiyo ameangamia na amepata hasara mtu ambaye kwamba nafasi ya Ramadhani ameipata kwa mabora yaliyokuwa ndani ya mwezi kama huo, kisha hakuzitumia siku hizo kwa kufanya yafaayo, mpaka akafikia mahali ikamtoka Ramadhani na hakuupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu huyu amepata hasara na ameangamia. Leo tuzizungumze japo kwa uchache, kwa kiasi Mola Subhanahu wa Ta'ala atakavyotukundukia fadhlu shahri Ramadhan, ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yatosha picha unayoiona ndugu yangu Muislamu katika ulimwengu, kabla ya kuja kuelezwa ubora ambao kwamba uko ndani ya huu mwezi wa Ramadhani, ile hali tu ya ulimwengu kubadilika ghafla, mpaka asiyekuwa Muislamu akatambua kwamba tuko mwezi gani, bali Muislamu pia naye akaja akatambua miezi ya Kiislamu. Tulikuwa katika Muharram, tukaingia katika Safar, tukaingia katika Jumad, tukaingia katika Rabi', tukaingia katika Rajab, tukaingia katika Shaaban. Labda miezi hiyo yote mwanadamu wa Kiislamu alikuwa hatambui, bali hata asokuwa Muislamu alikuwa hajui hii miezi, hajui tuko Safar, hajui tuko Muharram, hajui tuko Jumaad, hajui tuko Rabi', miezi yote haijui. Lakini ghafla ilipoingia Ramadhani, mpaka asokuwa Muislamu pia naye atambua kwamba tuko ndani ya Ramadhani. Na ukiuangalia ulimwengu namna ile nuru inavyoingia, hatubezani wala hatukejeliani, lakini kuna baadhi ya mambo hubadilika ukiingia mwezi wa Ramadhani. Yule ambaye kwamba alikuwa haonekani msikitini ataonekana. Yule ambaye kwamba alikuwa havai kanzu Pia naye atavaa kanzu. Alokuwa havai kofia ataivaa kofia. Mvutaji bangi haioni bangi siku za Ramadhani. Mlaji miraa pia naye atajiepusha na miraa. Kila mwenye uraibu ambao kwamba aujua ni wa haramu aweza akafanya masiku yote, lakini hatofanya ndani ya Ramadhani. Kuonesha kwamba hii Ramadhani, mbali na mtu kuja kuelezwa ya kwamba kwa nasi hii, kwa hadithi hii, kwa neno hili la mwanachuoni fulani kwamba mwezi huu ni mtukufu na una ubora, yeye mwenyewe tayari nafsi yake ameilea na kuitambulisha kwamba uko ndani ya mwezi mtukufu wewe. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutukuza mwezi huu. Alipozungumza kuteremshwa kwa Qur'ani, tuambiwa inna anzalnahu fi lailatil qadri, hakika yetu sisi, akijizungumzia Mola Subhanahu wa Ta'ala, tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wa cheo. Qur'ani imeteremshwa ndani ya usiku wa cheo, si kwamba imeteremshwa yote jumlatan wahida kutoka kwa Mola mpaka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Iliteremka jumlatan wahida mpaka sehemu fulani, kisha kutoka hapo kuja kwa Mtume ikateremshwa tadrijian, pole pole kwa miaka 23. Wama adraka ma lailatul qadr, ni kipi kikujulishacho wewe ni upi huo usiku wa cheo? Qur'ani yatuambia lailatul qadri khairun min alfi shahrin, ule usiku wa cheo ni mbora kuliko nyusiku alfu, miaka 83 na miezi ya kuhisabu. Lau utausadifu huu usiku uko katika ibada, basi waandikiwa wewe umefanya ibada ya miaka 83. Umeandikiwa kuishi ulimwenguni miaka 60, kwa kuupata usiku mmoja waandikiwa umefanya ibada miaka 83, wakati labda utaishi miaka 20 au miaka 30 mpaka 50. Na lau utakuwa na bidii ya kila mwaka kujibidiisha kuipata Lailatul Qadri, waandikiwa kila muda wewe umefanya ibada za miaka 83 na miezi. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, ndani ya usiku wa cheo malaika huteremka, bali na Jibrili huwa miongoni mwao. Tuambiwa huo usiku salamun hiya, huo usiku huwa ni amani, huo usiku huwa ni mzuri, hatta matla'i alfajr, mpaka kutokeza na kuchomoza alfajiri. Kwenye aya nyingine Mola Subhanahu wa Ta'ala akautaja usiku wa cheo akisema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi ambao kwamba umeteremka ndani yake Qur'ani. Qur'ani ambayo kwamba hudan linnasi wa bayinatin minal huda, ni uongofu kwa watu na ni ubainifu kutokamana na uongofu. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi ambao kwamba ndani yake kimeteremka kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani ambayo kwamba la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi, Qur'ani ambayo kwamba ni muongozo, tibyanan likulli shay, Qur'ani ambayo kwamba ni pozo. Wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma, katika Qur'ani tumeteremsha pozo na sikitiko. Qur'ani ndani ikawa ni yenye kubashiria watu pepo na kuwahofisha watu na moto. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hi aqwam wa yubashshiru almu'minin, yaongoza Qur'ani na yawabashiria, yawapa bishara njema waumini. Basi hii Qur'ani yenye haya yote katika mema na mazuri imeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huu ni ubora wa kwanza wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Bali Mtume alayhi salatu wassalam akiipokea hadithi Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wardah, asema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume asema katika hadithi, atakum Ramadhanu, imewajilieni nyinyi Ramadhani, ndiyo hii tuko ndani yake sasa. Shahrun mubarakun, ni mwezi wenye baraka, ni mwezi uliobarikiwa hii Ramadhani. Faradha Allahu azza wa jalla alaykum siyamah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafaradhia juu lenu kuufunga huu mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu amewafaradhia nyinyi kuufunga huu mwezi wa Ramadhani. Tuftahu fihi abwabu samaa, ndani ya Ramadhani milango ya pepo hufunguliwa ikaachwa wazi, kwamba mwenye nafasi ya kutaka kuingia pepo, nafasi ndiyo sasa, pigania uipate pepo. Watughlaqu fihi abwabul jahim, na milango ya moto yote hufungwa. Manake nafasi ya kuingia motoni ndani ya Ramadhani ni chache zaidi ya chache. Sasa ushapewa, ni kama mfano labda umpewa penalty upige, kisha yule goalkeeper akaondoshwa. Sasa ni wewe na zile beam peke yake, kisha upige out au upige juu. Ramadhani umepewa nafasi peke yake ya wewe kuipata pepo. Sasa cha aibu ni Muislamu Ramadhani imuondokee, badala ya madhambi kupungua ndiyo yamezidi. Ndiyo wewe ambaye kwamba umpewa penalty upige, kisha goalkeeper akaondoshwa akaekwa kando, ni wewe na zile bimu peke yake na neti, piga funga, timu yenu ishinde. Wewe badala ya kupiga ulenge ndani uingize goli, ukapiga out kando au ukapiga juu, au labda wewe mwenyewe ukaanguka juu ya mpira. Tuftahu fihi abwabu samaa, ile milango ya pepo yote yafunguliwa. Tughlaqu fihi abwabu niran, ile milango ya moto yafungwa. Sasa anaingia katika moto ni kwamba amekwenda kulazimisha kufunguliwa mpaka akaingia, lakini pepo umewekewa wazi, hiyo nafasi ndiyo sasa, ingia peponi. Tughallu fihi maradatu shayatin, wale mashaitani waovu wenye kuwapoteza watu wanao pia wakafungwa. Ile kuandama mwezi wa Ramadhani tayari silsila na macheni wakafungwa, manake hawana tena nafasi ya kumshawishi Muislamu kufanya maasi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lillahi fihi, tuambiwa Mwenyezi Mungu ana katika hii Ramadhani, lailatun, ana usiku mmoja katika Ramadhani, khairun min alfi shahr, ni bora usiku huo kuliko nyusiku alfu, kuliko miezi alfu. Usiku huo ni bora kuliko miezi 1000. Man hurima khairaha, yoyote ambaye kwamba atakoseshwa kheri za Ramadhani na kheri za usiku huo, faqad hurim, basi amekoseshwa kheri kubwa sana. Fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu zangu, hakuna kama sasa, hakuna kama saa hii. Ya baghi alkhairi aqbil, e mwenye kuitafuta kheri we, wakati ndiyo sasa upatilize. Wa ya baghi ya shari aqsir, na e mwenye kuzitafuta shari, si wakati wake huu, wala shari hazina wakati. Mwenye kuzitafuta kheri ndiyo sasa. Ukimfunguza mtu kwa tama la maji, thawabu unakuwa wewe ni shareholder wa zile neema na thawabu ambazo kwamba yuwazipata mwenye kufunga. Ukamgawanyia mwenzako kipande cha tende, ile tende ukaigawanya mara mbili, kipande ukala na kipande ukampa akafungua kwa kipande cha tende ulichompa, thawabu zake mwagawanyiana, yeye atapewa kamili na wewe pia utapewa kamili. Nini twakitafuta zaidi ya yale ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ndani ya mwezi mtukufu kama hunu? Qala Ibn Rajab rahimahullah, mmoja katika ulama Ibn Rajab asema kuhusiana na hii hadithi, Hadha alhadith, hii hadithi aslun fi tahniati almuslimina, ndiyo asili ya kupongeza Waislamu, ba'dhuhum ba'dha, kupongezana wao kwa wao, bihadha shahri alkarim, kwa huu mwezi mtukufu ambao kwamba tuko ndani yake. Mwezi mtukufu sana ndugu zangu, ambao kwamba hakuna kheri kama zinavyopatikaniwa kheri ndani ya mwezi mtukufu kama huu. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume asema katika hadithi, asema qala Allahu azza wa jalla, asema Mwenyezi Mungu katika hadithu al-Qudsi, kullu amali ibni adama lahu, kila matendo ya mwanadamu, kila tendo la mwanadamu analo, manake ajua malipo yake. Akifanya sala atalipwa 10 mfano wake, akitoa shilingi atalipwa kwa 10 mfano wake. Atakachokifanya, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, mwenye kuleta jema moja Mola humlipa 10 mfano wake. Yani kila ambacho kwamba wakifanya katika kheri, Mwenyezi Mungu yuwa times 10, shilingi kwa 10, 100 kwa 1000, 1000 kwa laki. Namna hiyo ndiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwalipa. Bali katika hadithi tuambiwa ila 700, nyongeza huenda mpaka mara 700, wa ila adhaafin kathira, mara nyingine huenda zaidi ya hapo katika Mola kumlipa mja wake wakati watenda mema. Katika hadithi Mwenyezi Mungu asema kullu amali ibni adama lahu, kila matendo ya mwanadamu anayo, manake ajua namna atalipwa vipi, akifanya hili atalipwa hivi. Akasema illa saum, isipokuwa saumu peke yake, fa innahu li, saumu ni yangu mimi, Mola asema, wa ana ajizi bihi, na mimi ndiye ambaye kwamba nitailipa. Yani haikuwekwa kwamba saumu italipwa kwa kiasi hiki. Mwenyezi Mungu hadithi yaeleza ya kwamba yatruku ibnu adama taamahu, mwanadamu aache chakula chake cha halali, wa shahwatahu, na aate na matamanio yake. Una mkeo wa halali, lakini Ramadhani mtana ya kwambia hufai kufanya wewe, na lau utateleza umwende mkeo mtana wa Ramadhani utafunga miezi miwili mfululizo, hufanyi, na ni shahawa za halali. Chakula chako cha halali pia hufai kukila mtana wa Ramadhani. Kinywaji cha halali hufai kukitumia mtana wa Ramadhani. Yote hayo mwanadamu yayafanya, yatafuta nini? Radhi zangu. Basi as-saumu li, saumu ni yangu mimi, wa ana ajizi bihi, na mimi ndiye ambaye kwamba nitailipa. Nikupigie mfano, lakini walillahi almathalul a'la, Mola mfano wake ni wa juu zaidi. Mfanye kazi nyinyi kwa bosi, tende kazi vizuri. Bosi aje, mko watu 10, amlipe yule alifu, yule alifu, yule alifu, kisha mwambie bwana, ndoto ya ofisini pesa yako. Si kwamba labda una makosa, hapana, lakini kwa ile hali ilivyo, akwambia we bwana, we nitakulipa ofisini, njoo ofisini. Bila shaka wale wafanyikazi wengine watajua huyu aende kuchukua alfu, huyu lazima ana zaidi ya malipo yetu ambao kwamba sisi tumepewa. Kwa nini hakupewa ala ruusi la shahada? Mbona hakupewa mbele za watu, kila mmoja akashuhudia malipo yake? Sasa Mwenyezi Mungu asema matendo yote mwanadamu ayajua, swala atalipwa hivi, akifanya vizuri, akiswali kwa khushu'i, akiswali vizuri atalipwa kadhaa. Akitoa sadaka, sadaka ile isiwe na ria, isiwe na ujbi, isiwe na kibri, atalipwa kadhaa. Amefanya hili atalipwa hivi. Amekwenda haji, haji ile ikawa ni njema, mali aliyoitumia katika haji isiwe ni ya kupora na kunyang'anya, atalipwa thawabu kadhaa. Atakayeamka usiku akafanya akasali akafanya hivi akasoma Qur'ani atalipwa kadhaa. Lakini ilipokuja masala ya saumu, Mwenyezi Mungu akasema as-saumu li, saumu ni yangu mimi, wa ana ajizi bihi, mimi ndiye nitakayelipa saumu. Manake malipo yake hayana kima maalumu. Alipoizungumza subra alisema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, wale wenye kuvumilia watalipwa malipo yasiyohesabika, bila hesabu. Si kwamba we bwana kwa subra hii utalipwa hivi, hapana. Hata nakumbuka kisa cha kuchekesha, lakini chaonesha namna mwenye kuvumilia yualipwa vipi.
Tuambia kuna bwana aliota usiku, ingawa ndoto haiwezi kuwa hukumu. Yule bwana ameota watu wako kiyama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndio yuwalipa waja wake. Sasa yuko bwana katika laini, yeye asema mimi yani katika ndoto yeye yoshuhudia watu walipwa na Mwenyezi Mungu. Kaja bwana wa kwanza akaamba, wewe bwana umpata 5 chini ya 10, wewe paka uchomwe kidogo kisha ndo uende peponi, manake umpata nusu kwa nusu. Akaja mwingine, wewe bwana umpata 3 kwa 10, wewe umefeli, nenda motoni. Sasa ikawa namna hiyo Mwenyezi Mungu yuwalipa waja wake. Aambiwa akaja bwana pale pale, yule alipwa 3 mara motoni, yule ampata hivi peponi. Akaja bwana aambiwa, wewe umpata 2 chini ya 10, lakini nenda peponi. Leo mimi nikashtuka, mbona huyu ampata 2 lakini aambiwa ende peponi kunani? Ambao huyu bwana alikuwa na wake wawili duniani. Ile subra aliyokuwa nayo kwa kule kuwavumilia wakeze wawili mathna yamtosha, kishateseka huyu tayari, shateseka ulimwenguni, haina haja tumtese tena na huku, wacha ende zake peponi. Sasa ile subra, ndugu zangu, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Mola Subhanahu wa Ta'ala huwalipa wenye subra ujira wao bila hesabu na kima maalumu. Hadithi an Abi Amama al-Bahili radhiyallahu anhu, Abi Amama asema saala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alimuuliza Mtumi, ayul amali afdalu, matendo gani ni bora zaidi katika haya matendo mtu kufanya, lipi ni bora zaidi? Qala, Mtume akamwambia huyu bwana, alaika bisawmi, jilazimishe na kufunga, fa innahu la idla lahu, saumu haina inaotwaana nayo, hakuna kinachofungamana na kutwaana na saumu, jilazimishe na funga. Hebu angalia ubora wa saumu. Mtume Nabii Musa alipotaka kupewa Taurati, kwanza aliambiwa funga, kafunga siku 30, kisha akaongezewa 10 zikawa 40. Matendo. Hata wewe pia ukiwa na jambo lako waambiwa funga japo siku 3 kwa uchache. Tukitaka kwenda kuomba mvua, mvua hazinyeshi, tuambiwa kabla ya kwenda kuswali ile salatul istisqai, kwanza fungeni angalau siku 3, fungeni angalau siku 2, kisha muende kule mkiwa mko katika saumu zenu. Maanake kuonesha kwamba ibada ya funga, ndugu zangu, ina malipo makubwa, na Mola Subhanahu wa Ta'ala huwa hairegeshi dua ya mwenye kufunga. Qila, kumesemwa ya kwamba ndugu zangu, hadha ash-shahru alladhi, huu ndiyo mwezi ambao kwamba tajtamiu fihi ummahatu ta'at, yale mema yote ndiyo hukusanyana katika mwezi hunu. Yale mema yote mwezi hunu ndiyo hukusanyana. Siyamun, kuna kufunga ndani, duaun, ndani kuna dua, tilawatul Quran, ndani kuna kusoma Qurani, birrul walidaini, ndani kuna kuwatendea wema wazazi, al-ihsan ila al-aqarib, kuwafanyia wema jamaa zako na watu wa karibu, ziko ndani ya Ramadhani. Kila aina ya mema yapatikanwa ndani ya Ramadhani. Waweza ukamwona mtu alikuwa na hasira sana, kitu kidogo atakupigana, lakini mpate siku ya funga, tena mpate baada ya salatu dhuhuri saa 8 8 kuelekea alasiri, wallahi hakuna mchaji Mungu kama yeye, yuko kimya, midomo imemkauka, asikitisha, kana kwamba labda amedhulumika nini, lakini ile saumu imemchonga, imemtengeza, hana ushari, hana matusi, tuona ametulia, ile fujo aliyokuwa nayo yote imeisha. Nini kimemchonga? Saumu ndio imemtengeneza na ikamweka pale. Lakini lau atashiba tu, ndio mwenye kusema asema, tumbo likishakuwa na njaa viungo vyote huwa vimeshiba, na havina fujo. Mkono hautopiga mtu, mdomo hautomtukana mtu, nafsi yako haitotaka jimai. Yani tumbo as long as lina njaa, viungo vingine pia havitaki chochote. Lakini tumbo likishashiba tu, viungo vyote vina njaa zavataka. Nafsi yataka jimai, mwanamke yuko wapi? Mkono wataka kupigana, yu wapi mshari mwenzangu tupigane? Mdomo wataka kutukana, yu wapi mwingine tutesane? Yaani kila kiungo tayari kimepata nguvu kwa sababu tumbo limeshiba. Adui yako usimwombee mengi, muombee ndaa tu, ye mwenyewe ataingia taani, kwa sababu hata ule uadui anaoufanya ni kwamba ameshiba. Lau atakuwa na ndaa, hatoweza kutekeleza uadui ambao kwamba yuko nao kwako.
Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume asema katika hadithi, ndugu zangu, inna fil jannati la ghurafa, kule peponi kuna nyumba ndugu zangu, si hizi ambazo kwamba twaishi, ukaika nyumba yako tiles ukaiona ni mzuri sana, nyumba yako labda umeipangia na cupboard ukitaka kuingia. Hapana, nyumba za peponi. Inna fil jannati la ghurafa, kule peponi kuna nyumba. Yura dhahiruha min batiniha, ukiwa nje waona ndani, maanake ni nyumba kama za vioo transparent yani. Ukiwa juu waona ndani, ukiwa ndani waona juu. Kwa ndani waona nje, kwa nje waona ndani. Si nyumba mbovu, ieleweke. Unajua kuna nyumba nyingine ni mbovu, nyumba ya tope, labda imevunjika vunjika, baadhi ya sehemu kumewekwa masponji masponji na neti imefungwa, mtu akiwa ndani aona nje na alokuwa nje aona akichungulia. Hizi ni za peponi. Kwa uzuri namna Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyoziumba, tuambiwe ukiwa ndani waona nje na ukiwa nje pia waona kwa ndani. A'addaha Allahu liman at'ama at'am, tuambiwe hizi nyumba Mwenyezi Mungu ameziandaa kwa wale ambao kwamba huwalisha wenzi wao chakula. Wa alana alkalam, na wale ambao kwamba hulainisha maneno yao wakazungumza vizuri na wenzi wao. Wataba asiyam, na akafuatisha kufunga. Shida yetu sisi Waislamu au vijana, hatuna funga ila Ramadhani. Juzi juzi namtania mmoja hapa kabla ya Ramadhani, ambaye umefunga? Naambia kwani ustadhi Ramadhani tayari? Manake yeye hana saumu ijuayo isipokuwa Ramadhani peke yake, bali ziko siku nyeupe tarehe 13, 14 na 15 ya kila mwezi zafaa kufungwa zile. Jumatatu na Alhamisi pia ni siku zafaa kufungwa, Tasua na Ashura zafaa kufungwa. Kuna siku na munasaba tele ndani ya mwaka mzima ambao kwamba mtu afaa kujitolea kufunga. Almuhim, hizi nyumba zimeandaliwa, miongoni mwa walioandaliwa hizi nyumba, mantaba asiyam, aliyefuatisha funga, wasalla billaili wannasu niyam, na ule ambaye kwamba atanyanyuka usiku asali ilhali watu wamelala wanakoroma kwa usingizi, yeye akaamka akamsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Man qama Ramadhan, ndugu zangu, yote ambaye kwamba atasimama katika Ramadhani hii ambayo kwamba tuko nayo, imanan, akiamini kwamba ni maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala haya anayatekeleza, wahtisaban, na akatarajia thawabu kulipwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa aliyoyatanguliza madhambi yake yote. Basi tu ni kuwa na imani ya kwamba nafunga mimi natekeleza amri ya Mwenyezi Mungu na nafunga natarajia malipo mema kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa imani hiyo tuambiwa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa madhambi aliyoyatanguliza yote. Bali tuambiwa as-salawatu al-khams, hizi swala tano, waljumuatu ila aljumuati, na Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine, wa Ramadhanu ila Ramadhan, na Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine, mukaffiratun lima bainahunna, kuna msamaha Mola Subhanahu wa Ta'ala hupeana kati ya sala mpaka sala nyingine, kati ya juma mpaka Ijumaa nyingine, kati ya Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine. Majtunibatil kabair, mwida mtu amejiepusha na madhambi makubwa makubwa. Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine umeitekeleza sala ya juma na ukasali. Unajua sisi hatuswali isipokuwa Ramadhani. Kuna watu hawaswali mpaka Ijumaa, lakini ukaweza kufuatisha sala ikawa ziswali magharib mpaka dhuhuri. Kati ya hizi mbili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna msamaha. Dhuhuri mpaka asri kuna msamaha katikati. Asri mpaka maghrib namna hiyo hiyo, maghrib mpaka isha namna hiyo hiyo, na isha mpaka fajri tena kuna msamaha. Juma mpaka juma nyingine kuna msamaha katikati. Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine kuna msamaha katikati. Tu mtu ajiepushe na yale madhambi ambayo kwamba ni makubwa makubwa. Malizia ndugu zangu kwa hadithi moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi hii, as-siyamu wal-Qur'an, saumu hii ndugu zangu na Qur'ani ambayo kwamba tuisoma, yushaffi'ani lil'abdi, itamuombea mwanadamu siku ya Kiyama. Yaqulu siyam, saumu itakuja mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, isimame iseme, ey Rabbi, e Mola wangu we, mana'tuhu at-ta'ama wash-shahawat, nilimzuia mimi huyu kula, nilimzuia huyu kuwa na matamanio yake ya halali. Binnahari, Mtana mzima alijiepusha na chakula chake kwa ajili ya kufunga, alijiepusha na shahawa zake kwa ajili ya saumu. Fashafi'ni fihi, nikubalie maombi yangu kwake. Wayaqulu alquran, Quran nayo ije iseme kumwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, mana'tuhu, nimemzuia huyu, binnaumi, kulala, billaili, usiku mzima alikuwa halali akinisoma huyu, fashafi'ni fihi, nikubalie ninachokuomba kwake ya Rabbi. Tuambiwa katika hadithi, fayushfaani, Qur'ani na saum zitakubaliwa maombi yao zinapomuombea yule alokuwa saumu yasema nimemzuia huyu kula na kunwa na kila kitu, na Qur'ani nayo yasema nimemzuia huyu kulala ikiwa nisoma, tukubalie sisi maombi yetu kwake. Tuambiwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazikubali dua za saum na dua za Qur'ani ambazo kwamba Qur'ani yamuombea alokuwa akisoma na saumu yamuombea alokuwa akifunga. Ndugu zangu, tujibidiishe katika huu mwezi, tuyafanye mema kwa kiasi tuwezavyo, bali kwa kujibidiisha zaidi mpaka kama hatuwezi, tujibidiishe mpaka tuweze. An-nafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbi radha'i wa in taftimhu yanfatimi. Mwanachuoni asema hii nafsi ni kama vile mtoto mdogo. Mtoto mdogo akizoeshwa kunyonya, atanyonya mpaka atoke ndevu, atakuwa bado yanyonya, lakini akiachishwa ataacha. Ndiyo nafsi pia ilivyo. Tukikataza nafsi na maovu itazoea, lakini tukiizoesha nafsi maovu itazoea. Pia tukiizoesha taa hii nafsi itazoea, lakini tukiikataza taa pia itakatazika. Kuna mtu amezoea mpaka hana haja ya alam. Ikifika fajiri mwenyewe ameamka, manake nafsi yake ishazoea kule kutekeleza swala alfajiri. Na kuna mtu yeye nafsi yake ina uzito wa kuswali, ataamshwa na alamu ya kazini au na simu ya kuitwa kwenye mjengo. Ndugu zangu, tusiishi namna hii. Tuko hapa ulimwenguni for a reason and for a season. Tuko hapa kwa muda maalumu na kwa sababu maalumu. Hii kula, kunwa, kuvaa na vitu vingine ni kwamba ni haja tu za kibinadamu na maisha, lakini lengo la asili ndugu zangu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, nimewaumba majini na watu, lengo kuu ni kuniabudu mimi. Mwenyezi Mungu hataki chochote kwetu zaidi ya ibada, na amedhamini yeye sisi kutupa riziki kwa njia yoyote iwayo. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arjina minan nari salimin وادخلنا الجنة آمنين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين واجعلنا من السعداء المقبولين ولا تجعلنا الأشقياء المطرودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم والعفو منكم.